Sasa Nairobi inaendelea. Sana. Yaani unatuambia ati tusifanye affordable housing kwa sababu kuku haiwezi kupelekwa 17th floor. Yaani mnatubeba ufala kiasi gani, my friends? Mimi niliwaeleza kuna watu hawana akili. Mtu anaongea hivyo ako na akili kweli? Wako na akili kweli? Mimi nataka niwaulize. Mimi nasikia ati kuna mwingine anasema ati anataka watu waendelee kukaa kwa slums, ati anapinga affordable housing, ati wafanyabiashara wetu waendelee kuuza kwa matope, kwa mahali hakuna usafi, waendelee kuishi kwa jua, ati tusimamishe masoko ile tunajenga. Ati wanatuambia ati vijana wetu wale wa university na TVET waendelee kukaa kwa slums, tuwache kujenga hostels. Mimi wakati niliwaambia kuna watu hawana akili, mlikuwa mnafikiri nawaonea. Mtu ambaye anasema watu waendelee kukaa kwa slums, tuwachane na affordable housing, ako na akili? Yule ambaye anatuambia ya kwamba kina mama wetu na wazee wale wanauza katika masoko yetu waendelee kukaa kwa matope na jua na vumbi, mahali hakuna choo, hakuna stima, huyo mtu ako na akili? Mtu ambaye anasema watoto wetu wa university waendelee kukaa vitongoji duni, tusijenge hostels ya watoto wetu kupitia affordable housing, huyo mtu ako na akili? Mimi nawaeleza bana, mashindano hapa mbele itakuwa ni waziwazi. Tuko pamoja ama hatuko pamoja? Ati hawa watu ndio wanashindana na mimi, surely? Ati hawa watu ndio wanashindana na mimi? Mtu ambaye anasema watu waendelee kukaa kwa slums, ati watu wa mama waendelee kuuza kwa jua, ati watoto wetu wa university na college waendelee kukaa vitongoji duni, ati huyo ndio mtu anashindana na mimi. Na niliwaambia these people hawana agenda, hawana mpango, hawana sera, hawana maono, hata akili. Hiyo ndio vile mambo ilivyo bwana. So mimi nawaeleza ndugu zangu, watu wa Nairobi, mimi nawauliza, tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee na kazi ama tusiendelee? Nipange masomo ya watoto wetu? Niendelee na kujenga mabarabara? Tuendelee na housing? Tuendelee na masoko? Tuendelee na hostels? Tupange matibabu? Tupange maendeleo? Wangapi wanasema tuendelee na kazi jameni? Wangapi wanasema tuendelee na maendeleo? So hapa mbele nawauliza ndugu zangu watu wa Kenya, hapa ni mashindano kati ya usawa na ubaguzi, kati ya umoja na ukabila, kati ya maendeleo na mambo ya kurudi nyuma. Are we going to be moving forward into first world or are we retreating into poverty and into squalor? Tunasonga mbele into the first world. Wangapi wanasema tunasonga mbele into the first world? Hapo ndio mimi niko. Tunaelewana? Na mimi nataka niwaeleze, mimi bado nimeshughulika na kupanga kazi yenu. Kazi ya affordable housing inaendelea, mimi napanga. Elimu ya watoto wetu ndio hiyo, nimepeleka sheria bunge, nihakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya hata moja atakosa nafasi ya kusoma university ama college kwa sababu mzazi wake hawezi.
That is the equality we are looking for. Kwa hivyo, nyinyi majamaa, lakini ni Wakenya, Mungu atawaonekania, watainuka siku moja, wataketi pamoja na wale wengine tukisonga mbele. Si ndio? Nairobi hoye! Mnasema tuendelee? Mimi nataka niwaeleze nikimalizia. Sawa sawa? Nikimalizia. Kazi ambayo inaendelea Kenya, I just want to assure the nation that Kenya is charging forward into the first world. We will never retreat into squalor, into poverty, into the slums. We are moving forward into estates and a city, and we are moving forward into a first world country. Mimi niko tayari na kazi yangu ni kuunganisha Wakenya wote. Siasa ile ya zamani ya kugawanya Wakenya kwa misingi ya ukabila itaisha mwaka huu tukipiga kura. Hii uchaguzi hapa mbele ndio itazima ukabila milele. Hamutaiona sura ya ukabila tena Kenya baada ya uchaguzi inayokuja mwaka ujao. Hiyo ndio uchaguzi italeta usawa katika taifa letu la Kenya. Majamii zetu zote watakuwa sawa, sisi wote tutakuwa sawa, kwa sababu hiyo ndio Kenya ambayo tutaweza kujivunia tukiwa pamoja. Hawa ambao wanatuuzia siasa ndogo ndogo ya ukabila, chuma chao ki motoni, tutawaonyesha kivumbi, watashangaa. Kenya hoye! Si ndio bwana? Kwani niwaulize, hii siasa bana, mimi naelewa. Hii kitu mimi naelewa. Ala. Ama tuko pamoja? Tuko pamoja? Na mimi naelewa Kenya inataka mahali ambapo kila Mkenya anaheshimika. Sisi wote tuko sawa. Ama namna gani? Siasa ya fujo, siasa ya ukabila, siasa ya vita hatutaki. Mimi niliahidi taifa letu la Kenya ya kwamba tutakuwa na usalama nchi hii. Wale watu walikuwa wanatusumbua, magaidi na terrorism, tumewamalizia, tumewazima. Wale walikuwa wanatuletea hasara ya wizi ya mifugo, cattle rustlers na wale wengine, tumewamalizia. Wale walikuwa wanatuchomea mali katika Nairobi hii wakati ya maandamano na kufanya mengine, tumewakataza na tumewazima. Hakuna tena mambo ya kuchoma mali na kuharibu biashara ya watu Nairobi ama Kenya ingine. Hawa goons, nimesema ya kwamba kuna watu walikuwa wanatetea goons. Sasa tumekubaliana sisi wote, hata hiyo mambo ya goons tutazima. Kenya lazima iwe ni nchi yenye iko na amani na kila Mkenya ataendesha biashara yake vile amefanya. Vile tulimalizana na terrorists, tukamalizana na cattle rustlers, tukamalizana na criminals ambao walikuwa wanaharibu mali ya Wakenya, pia tutamalizana na hawa goons. Kila Mkenya aweze kufanya biashara yake, aweze kufanya siasa yake, aweze kufanya maendeleo yake bila ya kusumbuliwa na mambo ya ukosefu wa usalama. And I have confidence in our police service that they will deliver on their mandate to make sure that our country is secure. Mnasema tuendelee ama tusiendelee bwana? Endelee ama tusiendelee? Sasa niwaulize, niwaulize, si tumemaliza? Sasa imebaki nini? Ati? Ati nifanye ile kitu?
Ati niweke mawe? Ah, my goodness. Haya, tulizeni. Sawa, sikizeni. Nyinyi mmenitembelea, si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, hakuna mtu ako na haki kuliko mwenzake.